Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa thanau lillah wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu na aturegeshe kwake maraddan jamila. Kwa taswira ambayo yazungumzwa leo dunia mzima kwa tukio lililofanyika Shakahola, kwa mpaka sasa maiti kuendelea kufukuliwa, ambako kiwango si kichache ambacho kwamba kimeweza kupatikana. Suala lile ambalo kwamba amelifanya yule aliyelifanya, binadamu wote walioko katika ardhi hii wa dini zote wapinge kitendo kama kile, na wala si wakati wala si nafasi ya mwanasiasa yoyote kulitumia lile kama silaha ya kufanikisha siasa yake. Si kiongozi wa mrengo hunu kumsingizia kiongozi wa mrengo hunu kwamba lile lako wewe, kwa hivyo wafaa ushikwe wewe. Ama si kiongozi wa mrengo hunu kumsingizia kiongozi wa mrengo hunu kumwambia lile lililofanyika Shakahola ni watu wako wale, wafaa ushikwe wewe. Hapa patakana ushirikiano wa viongozi na watu raia, watizame vipi wataweza kuhifadhi watu wao. Hili la kwanza. La pili, ikiwa lile ambalo limefanyika kwa dini zote na kwa ubinadamu wa sampuli yoyote ni jambo ambalo kwamba la makosa, vipi litaweza kurekebishwa na lisitokee tena suala kama lile? Tutakapowekewa majopo ya uchunguzi na iwe ni ufisadi mtupu katika majopo hayo yatakayofanyika, watakwenda watapora mali, watakula na hakuna uchunguzi wowote, na roho zishakwenda mbele za haki, na waliofanyiwa kisanga kama kile familia zao zishasahulika, itakuwa bado tatizo liko pale pale. Ni masuala yetu sisi sote tuangalie hili limetokea vipi, tutaweka kuweza kuweka kinga lisiwe tena kutokea suala kama hili. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.